Nchi ya Ujerumani yatangaza kupima zaidi ya watu 800,000 virusi vya corona, lakini pia rais wa Brazil aonekana kuidharau corona, na Japani wagonjwa wengi wameshindwa kuwapima. Nchi ya Ujerumani imethibitisha kuwa ina uwezo wa kupima watu 860,494 kwa wiki ili kutambua kama wana virusi vya corona. Upimaji unafanyika sehemu zote, haswa barabarani. Ujerumani ni miongoni mwa nchi inayoharakisha upimaji na sheria bora za lockdown ili kuondokana na virusi vya corona. Kansela wa Ujerumani Angela Merkel amesema njia ya upimaji ili kuondoa lockdown kwa umma itasaidia kurudisha uchumi wa nchi nyingi duniani. Ujerumani hadi sasa ina kesi 161,539 na waliopona 123,500 na vifo 6,467 vya COVID-19. Rais wa Brazil ametoa kauli za dharau kuhusu virusi vya corona nchini kwake. Akihojiwa wiki hii, rais aliulizwa kuhusu watu 5,000 kufariki kutokana na virusi vya corona na alichokijibu ni kwa hiyo nifanye nini? Ndio natoa pole, lakini unataka nifanye nini kingine zaidi? Hata kama jina langu la kati ni Masihi, mimi sio mtu wa kufanya miujiza. Rais huyo amekuwa miongoni mwa viongozi waliopuuzia hatari za virusi vya corona kwa kusema ni mafua ya kawaida tu na sio lazima watu wajifungie ndani. Na mpaka sasa Brazil ina wagonjwa 79,685 na vifo 5,513 ikiwa imepima zaidi ya watu 339,552. Kwa nchi ya Japani inathibitisha kuwa na kesi 14,800 na vifo 428 vya coronavirus, huku waziri mkuu akitoa tahadhari kuwa lazima raia wasaidie vita dhidi ya COVID-19 kwa kukaa ndani, ingawa mpaka sasa Japani hakuna lockdown. Ripoti kutoka Japani zinasema mfumo wa huduma ya afya nchini humo imeanza kushindwa kumudu wingi wa wagonjwa na hitaji la upimaji. Daktari mmoja amesema ameshindwa kupima 90% ya wagonjwa waliokuja kuomba vipimo. Japani hadi sasa imepima zaidi ya watu 164,255 na waziri mkuu alionya jana kwamba itakuwa ngumu kuwa na mchezo wa Olympic mwaka ujao kama hali hii itaendelea kuwa hivi. Endelea kutufuatilia kupitia YouTube channel yetu @SamMisago, hakikisha una subscribe, lakini pia usisahau kutano notification ili uendelee kuwa wa kwanza kupata habari hizi na nyingine nyingi zaidi. Asante.